Hatutaki.
Hatutaki kweli. Yaani wewe usitaki kutuletea
Hey, kama mnapiga kelele kikao kiahirishwe, mtoke mwende kwenu, na kama mnataka tusikilizane muongee kwa utaratibu. Haya, sweet baby, mbona hutaki kuolewa?
Yaani sisi kama familia.
Wewe ndio unayeolewa au sweet baby?
Ameolewa sweet baby.
Sasa kelele za nini? Haya, sweet baby, shida nini? Mbona hutaki kuolewa?
Mimi simpendi.
Nampenda nani?
Nampenda Joshua.
Nampenda Joshua?
Joshua.
Wewe. Haya, Dadisai. Kwa nini hutaki aolewe na Joshua?
Yaani hatutaki aolewe na Joshua kwa sababu sisi kama familia tulikuwa tushajiwekea mikakati.
Ongea kwa utaratibu, kama unafoka toka nje. Haya, nakusikiliza.
Yaani sisi kama familia tulikuwa tushajiwekea kwamba aje aolewe na mtu kidogo mwenye hadhi ambaye sisi tulipanga aolewe na
Kwambia kwa mara ya mwisho, kama unafoka toka nje. Ongea kwa utaratibu, nakusikiliza.
Sisi kama familia tulipanga aolewe na Kichuna kwa sababu ana hadhi kubwa.
Kwa hiyo mnataka aolewe na Kichuna?
Mm.
Haya, dada, kwa nini hutaki mwanao aolewe na Joshua?
Jamani, mwanaume mwenyewe haeleweki nyuma.
Kama unafoka toka nje. Haya, nakusikiliza.
Jamani, mwanaume mwenyewe haeleweki nyuma mbele. Maskini atamsaidia nini? Atampeleka wapi?
Ah, kwa hiyo kumbe Joshua hana nyuma wala mbele. Kwa hiyo Daking.
Yaani mimi nataka nikifika nyumbani kwa ndugu
kama unafoka toka nje.
Yaani mimi nataka nikifika kwa ndugu yangu nijinadi niishi maisha mazuri.
Kwa hiyo unataka dadako awe na maisha mazuri ukaishi kwa dadako.
Ndio.
Sawa. Na wewe sweet baby uko tayari kuolewa na Kichuna au Joshua?
Niko tayari kuolewa na Joshua.
Ah, sasa tusikilizane vizuri sawa? Huyu yeye yuko tayari kuolewa na Joshua, nyie mnampenda Kichuna. Kwa hiyo nyie mtaolewa na Kichuna, yeye ataolewa na anayempenda sweet baby, sawa? Olewa na Joshua, sawa? Haya. Joshua. Sweet baby yuko tayari kuolewa na wewe, na wewe uko tayari kumuoa? Haya, chukua suti uje ufunge ndoa hapa haraka haraka. Haya, sawa. Ah, pigeni vigelegele. Mbona wengine hampigi? Haya, pige vigelegele.